Hatua ya demu kutokea kwao na Bobo ili wamsindikize wampeleke kwao yasingetokea yote. Yaani ningemaliza pale pale hospitalini kila kitu kingeisha. Ingekuwa ni ya kwangu.
Pale hospitali.
Wadada wawili mimba afu niwakataa. Yaani nikijua tu ni ya kwangu mimi. Mimi sio kama watu ambao yani brother tuache.
Baba Lao TV bora, Baba Lao.
Okay bana, hii hapa ni Baba Lao TV bana. Kwa mara nyingine bana, tupo mtaani kwetu vile vile pia mtaani kwako. Nimekuletea Garantini Mnyakyusa. Unakwenda kumuona mbele ya kamera za Baba Lao TV. Vile vile kama kuna habari ambazo ulisikia mtaani ya kuwa Mnyakyusa amefanya vitu vibaya kabla Baba Lao kuletea habari, mwanangu jue huo ni uongo. Lakini sasa hivi tunakwenda kumlea nani kumhoji nani Mnyakyusa mwenyewe, utasikia nini atakachokiongea. Basi kama makini kwa kusikiliza nini Mnyakyusa anakwenda kuongea. Lakini ikiwa ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, fanya kusubscribe, kule comment na kushare. Tukumetisha sana mwanetu. Anakuaje?
Safi safi.
Kama kawa.
Kawaida kabisa.
Ningeomba utamke jina lako mwenyewe watazamaji wapate kulijua.
Ya, mimi kwa majina naitwa Karantini Mnyakyusa, hayo ndo majina yangu.
Hayo ndo majina ya kazi au ya familia?
Ndo ya kazi hayo hayo hivyo.
Familia.
Haya familia brother. Yani kidogo kipengele. Ila majina yangu mimi ndo hayo hayo tu, yani ndo nayojulikana mpaka nyumbani.
Garantini Mnyakyusa.
Yeah, yani siwezi nikaweka hadharani majina yangu ya familia.
Okay bwana Garantini, tungependelea kujua vipi kuhusu kazi. Sasa hivi kazi unaendeleaje?
Yani kazi inaenda sawa mdogo mdogo, si unajua kupambana ndo kila kitu.
Bana ndo.
Yani kupambana, ukipambana tu kila kitu kitaenda sawa.
Na unategemea kazi sasa hivi inaendelea inaisha kwa kwenye kiwango gani?
Yani mimi kazi yangu ukiangalia awali kazi yangu ilikuwa haifanyi chochote, lakini mpaka kwa muda huu kidogo nakula matunda ya kazi yangu.
Nakula matunda.
Yani kiufupi nalipa kabisa.
Sasa hivi kila kitu kishakuwa sawa.
Kila kitu kiko sawa, yani ni bomba.
Unaweza kuambia wale ambao wapambania akaunti zao?
Yani ninachowaomba wazidi tu kupambana kwa sababu inapokuja riski mtu huwa hajui. Na mimi nilipoanzaga mimi sikuanza hivi, nilianza zamani sana na mpaka nimefika hivi akaunti yangu inaanza kulipa, inaonekana ni kipindi gani ambacho mimi nilipambana mimi. Kwa hiyo nitakachowaomba na watu wazidi kupambana, kila kitu kitakuwa sawa.
Kila kitu kinakuwa sawa. Ningeomba waambie ni kazi gani ambayo unashughulisha hapa mtaani kwetu?
Mimi huwa nafanya kazi ya challenge.
Challenge.
Challenge hizo ndo kazi zangu.
Hizo ndo kazi. Kazi nyingine, naona ni kazi nyingine tofauti na hiyo.
Mimi kuna kazi nyingine ambayo naifanya nyumbani. Najishughulisha na kazi ya uwakala. Hizo ndo kazi zangu. Kwa upande wa nani wa interneti nipo nafanya kazi za challenge, lakini upande wa familia zingine huko nafanya kazi ya uwakala.
Lakini bana, kuna tesi tulisikia mtaani vile vile tuseme na mtandaoni pia kuwa Garantini ni amepiga wadada wawili mimba afu kawakataa. Vipi, ni kweli au ni uongo?
Mimi siwezi nikapiga wadada wawili mimba afu niwakataa. Yaani nikijua tu ni ya kwangu mimi. Mimi sio kama watu ambao yani brother tuachane tu na mimi siwezi nikakataa mimba ya mwanamke yote yule. Yaani mwanamke ambaye nimembebesha mimba nimejua ni ya kwangu, huwa siwezi nikaikataa. Yani siwezi kabisa.
Lakini hapo umesema ulikuwa unataka useme nini hapo? Nikipendelea useme hicho ambacho ulikuwa unataka kukiongea hapo, ukasema tuache nayo.
Niseme labda muda ukifika nitaongea. Muda ukifika nitaongea.
Utaongea. Siwezi ukakata mimba kwa nini?
Yaani mimi kukata kwangu mimba bana, hata wewe ulivyo hapo huwezi ukakataa kitu ambacho ni cha kwako. Yaani ujauzito wa kwangu mimi siwezi nikaukataa kamwe.
Siwezi ukakataa.
Yaani siwezi kabisa.
Kwamba habari ambazo wanatuambia wanatuongopea.
Wanaogopa hizo, yaani wanadanganya sana.
Wanadanganya.
Mimi siwezi nikakataa ujauzito wangu, hapana.
Sasa hivi bana, kwenye upande wa mahusiano sasa hivi upoaje kimahusiano sasa hivi?
Mimi kimahusiano tuseme kimahusiano gani? Ya ndani au hii ya nje?
Yote haya.
Hii ya ndani mimi na mke. Mimi na mke na watoto wawili. Sema mimi na wake wawili na watoto wawili. Ila kila mtoto ana, kila mama ana mtoto wake.
Naona tuseme wewe umekuja hapa kujaza dunia au sio?
Nimekuja kujaza dunia. Sio kwenye familia yetu ni ndogo. Yani familia yetu ni wachache sana.
Upo serious na kazi.
Lazima.
Okay bana, tungependelea kujua hii habari ambayo amesema kuwa umepana ujauzito, sawa? Na sasa hivi tulisikia hivi soon wanakuja kumleta mchumba wako pale nyumbani. Sijui utatuambiaje?
Sasa mimi yani kitu ambacho naweza nikakiongea labda tuseme mambo ya ujauzito bana ni kitu ambacho labda kinaweza kikaja. Na mimi labda nilikuwa sitarajii kama inaweza ikatokea hivyo, lakini ni kitu ambacho kisha kuwa public. Na kama kisi kilivyo mimi nitakipokea hivyo hivyo kwa sababu mimi siwezi nikakataa kitu ambacho kia kwangu mimi. Siwezi nikakikataa kama kitu ambacho nakijua ni cha kwangu, siwezi nikakikataa.
Ukakataa. Na cha kusema ni kwamba ushaandaa chumba kila kitu, mchumba aje tu.
Kila kitu kiko sawa. So muda ambao atakuja tu mimi nitampokea kwa mikono miwili, basi atakaa nyumbani.
Mtu Atakaa nyumbani. Sasa unaweza kuambiaje wale watu ambao wanakimbia ujauzito au wanakataa ati huo ujauzito sio kwangu na kati alikuwa ni mtu wake?
Ya, au naweza nikasema tu ni kitu ambacho labda wanafanya kitu ambacho hawakijui. Hao watoto wetu itafika day watakuja kutusaidia sisi baba zao. Na ndio maana mimi kiupande wangu mimi nikwambia mimi siwezi nikakataa ujauzito ambao mimi najua ni wa kwangu mimi. Siwezi nikaukataa kamwe.
Siwezi kukataa kamwe.
Siwezi nikakataa kabisa. Yaani siwezi.
Hauwezi.
Siwezi.
Okay, vipi tuachane na hayo, tungependelea kujua sasa hivi hapa, sawa?
Kwenye harakati zako sasa hivi unaona harakati zako zinaendaje? Na nilisikia kuwa kuna mtu ambaye umpendage, ningependa utambue kwa jina.
Ya, mimi mtu ambaye simpendagi nadhani mafansi wanawaona na wanaona klipu zangu ninavyozitoa mimi. Mimi kuna mtu ambaye simpendagi anaitwa Bobo GM. Ule mtu yani sijui tulianziaga wapi. Lakini hii taarifa akisikia tu atajua mwenyewe wapi tulianziaga.
Mlianzia.
Kwa sababu anajua mwenyewe wapi tulipoanzia na mpaka sasa hivi mimi nimesimama hivi, anajua nini ambacho kinasababisha mpaka mimi nisimame niongeongee, anajua.
Sasa ilikuwaje mpaka wewe na Bobo GM mkawa hamwendi vizuri?
Yani hapo naweza nikasema tu shida ni sijui anamuita sister yake, anaitwa Mary. Sijui anamuita sister yake, sijui anamuita nani. Yani hapo tu ndo tulipoanziaga hapo. Hapo ndo tulipoanziaga.
Mlianzaga pale kwa sister yake Mary.
Sister yake Mary.
Ina maana kwamba tuseme Mary alikuwa ni mtu wako.
Ni mtu wangu.
Na ni mtu.
Ni mtu wangu.
Ina maana kwamba tuseme huyo ambaye anakuja na ndio huyo huyo.
Ndio huyo huyo. Yani anaweza, yani akija mtarajie kumpokea ni huyo huyo.
Ndio huyo huyo. Kwa sasa hivi ilikuwa kwaje mpaka Bobo GM akasema? Maana mtandaoni ilikuwa kwa Bobo alisema kuwa Mary ni sister yake, sawa? Wanafanya kazi pamoja na sister yake. Sasa ilikuwa kwaje? Ulisikia ni mtu wake au aje? Alikuzinguaje hapo?
Yaani mimi bro ilikuwa ni sidhani kama kuna picha ambazo zilitrend, picha zangu ambazo nilipiga mimi. Zile picha mimi nilikuwa sio kupiga na yule mwanamke ambaye nilipiga naye. Zile zilikuwa ni picha mimi nipige mimi na Mary. Lakini siku ambayo ilifika, yani kama leo hivi ndio nianza kumtafuta Mary, nikamwambia bwana mimi ni 1 2 3. Demo akasema haina shida, wewe ni mtu wangu, siwezi nikakosa kufanya kila ambacho nakitaka. Nikamwambia bwana mimi ikifika tu Jumamosi natakiwa tuende tushike picha. Jumamosi ikafika asubuhi, ikabidi nimpigie kama kumstua. Nikampigia yule demu simu nikamwambia bwana ni 1 2 3 ko ujiandae. Akasema poa, haina shida. Demu akajiandaa, lakini ilivyofika saa muda wa tukio, muda wa saa 11 saa 12, nilivyompigia demu simu alopokea ni Bobo. Bobo ndo alipokea simu. Alisema eti mimi yani hataki mimi niwe na mazoea na nani? Na sister yake. Kauli hiyo hiyo ndo aliongea, hataki mimi niwe na mazoea na sister yake. Mimi nikamwambia ina shida, lakini mimi sikuongea sana. Nilichukua ile kimani nikakata simu. Ilibidi nitoke na pikipiki nyumbani mpaka pale diwani. Nikamkuta Bobo amekaa kwenye mlango. Ule mlango wa kina Mary pale. Nikafika pale, nilimsalimia lakini hakunijibu kabisa. Ikabidi ni siti pale, maana kulikuwa kuna kiti hivi. Nikakaa pale, demu mwenyewe akatoka. Alivyotoka demu alivyoniona hivi, demu akarudi ndani. Alotoka sasa pale alikuwa ni sister yake. Ndo alitoka nje akaniambia hapana, ndo muda ambao mimi nilikuwa nishawasha pikipiki kuchomoka. Sister yake akaniambia karantini, subiri kwanza. Nikasimama. Akanambia ni 1 2 3. Aweze akatoka hapa, wagisi Bobo yuko. Nikasema basi haina shida, ni bora angeniambia basi mapema. Ndo nilivyotokaga nikaenda nyumbani, lakini siku ile nilitafuta mazingira, nikaandaa kila kitu na kikaenda sawa.
Nikaenda sawa. Na kuna ina maana kwamba tuseme Bobo anasema ni sister yake kikazi au kuna vitu anafanya kiuficho hapo?
Yaani mimi ninachoona tu ule demu, yani tuseme Bobo anamla ule demu. Yani tuseme tu, yani kiufupi Bobo anamla ule demu kwa sababu labda angekuwa amli hayo yote asingetokea na asingemzuia kiivo sana. Kwa sababu alijua anapokuja kwangu mimi anakuja kufanya nini.
Na sasa hivi unasema upo tayari kumpokea DM, sawa? Na mwenyewe kwenye moyo wako unasema kuwa inawezekana Bobo anamla huyo DM. Sasa akija kugundulika huo ujauzito tena wenyewe umefanya kama Frank na Bobo, itakuwaje?
Bro, mimi sio kama Frank. Mimi sio kama Frank kabisa. Kama Frank alikaa kimya, bana sio mimi. Mimi kama ni ngumi zitapigwa kweli, na sasa klipu zangu zinaonekana na ziko zinatembea. Mimi nilimwambia yule jamaa ukweli. Nilimwambia bana, mimi ya kwangu mimi. Angekuwa eti mimi ndo Frank sio, ndo kamfanyia huyo jamaa hivi. Mimi hayo yote asingetokea.
Wote asingetokea.
Asingetokea kweli.
Aje sasa.
Yaani asingetokea hata hii hatua ya demu kutokea kwao na Bobo ili wamsindikize wampeleke kwao. Yasingetokea yote. Yaani ningemaliza pale pale hospitalini kila kitu kingeisha. Ingekuwa ni ya kwangu mimi.
Pale hospitalini. Ingekuwa ni kwako.
Kwa kifupi mimi sio kama Frank wetu kwamba watamuonea kiupande wake yeye, a a. Mimi nimesimama kama mimi. Nipo mimi kama mimi kabisa. Na kuna watu ambao wananizunguka. So sidhani kama kitu kama na hicho kinaweza ikatokea na kikaenda hivyo.
Na maana wewe upo tofauti na wengine.
Mimi nipo tofauti na watu wengine.
Okay, hivi una lipi la kuambia mashabiki wako pamoja na mashabiki wa Baba Lao TV?
Mimi ninachowaomba tu wazidi kunisupport na wasupport hiki ambacho kitakuja siku hizi mbili. Huenda mnaweza mkaona kadi za mwaliko mkazipokea hivyo hivyo kama zilivyo. Ndio kitu ambacho ningeomba.
Kadi za mwaliko hujazitoa?
Kadi za mwaliko bado sijazitoa kwa sababu bado mwanamke mwenyewe hajatoka nyumbani kwao kuja kwetu.
Hajaja.
Hajaje kabisa.
Lakini sasa hivi mazingira fresh.
Sasa hizi mimi nimeandaa mazingira mimi. Yaani mimi mazingira kila kitu iko sawa, lakini sema tu ninaposikilizia mimi ni upande wa pili. Kukija tu bana mimi nitazalia nyumbani haina shida. Kila kitu mimi nitafanya kama kawaida. Akitoka pale akisema eti atazalia huku kwetu haina shida. Mimi nipo tayari, ndio maana nimeandaa kila kitu.
Umeenda kila.
Na ndio maana nianza kuambia mafansi wazidi tu kunisupport na wasubiri kile ambacho kinakuja. Huenda kinaweza ikatokea privacy, nikatoa kadi hivyo hivyo na wakaja kunisupport.
Okay.
Bana, kama unavyomsikia alivyosema Garantini Mnyakyusa, hivi soon kuna kitu kinakuja, na amesema kuwa atakuletea kadi ya mwaliko. Fanya kupokea kadi yako na fanya kutimiza ahadi ya kadi. Lakini pia bana, tumefikia kumaliza kipindi chetu cha leo. Director wako ni yule yule makini sana, wala sitamtaja kwa jina, na presenter wako ni yule yule Antak Baro.
Baba Lao TV bora. Baba Lao.